One whom we worship, the one whom we adore, the one whom we depend on.
Ola bashakataya la baba baba anda ya maseke
Our lives are folded in your hand, O Lord. Whom shall we worship?
adelele ya
It's only you.
andara ya baba baba baba.
Thank you, Jesus. Thank you, the Lord of the host. Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
In Jesus' name.
Rakashakataya.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi kwa ajili
Clap your hands for Jesus. Hallelujah. More claps for Jesus. He is worthy. And he is here this morning to minister into our midst. More claps for him. Honor him, respect him, exalt him. Above all, he is the way. He is the way. Saka ya baba. Senda rabasaka. In Jesus' name. Sakatapayaba. Before you sit, you can greet your neighbor this morning
Kabla hujaketi unaweza kumsalimia jirani yako
and give him or her a warm welcome.
na mpe ukaribisho mzuri.
Tell him or her, Jesus loves you.
Mwambie Yesu anakupenda.
Jesus cares for you.
Yesu anakujali.
And smile to your neighbor, please.
Na tabasamu kwa ajili ya jirani yako.
Smile to your neighbor. Move to 1, 2, 3 people.
Tabasamu, tembea kwa watu wawili watatu.
If you are sharing with him or her the same sex, hug him.
Na kama mpo jinsia moja unaweza kumkumbatia ule kumbatio la upendo.
A lovely hug. Wow, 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 wow.
Hallelujah.
People are still sitting down.
Kuna watu bado wamekaa.
Oh, what's wrong with you?
Nini tatizo?
This is a very special morning which God has given us.
Hii ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa.
We should rejoice in His presence.
Tunapaswa kufurahia mbele zake.
Hallelujah.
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 Hallelujah. He has given us a victory.
Hallelujah. Ametupa ushindi.
He has given us a victory.
Ametupa ushindi.
We are rejoicing in His presence.
Tunafurahia katika uwepo wake.
Yes, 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 yes.
Ndio. Ndio.
Alamasa.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amina.
Wow. Praise and worship. God bless you so much.
Timu ya kusifu na kuabudu, Mungu awabariki sana.
You may have your seat.
Mnaweza mkaketi.
Wow. Good morning, church.
Habari za asubuhi kanisa.
Good morning, church.
Habari za asubuhi kanisa.
How are you doing?
Mnaendeleaje?
Wow. So this morning again, God has given us an opportunity to meet here
Asubuhi ya leo tena Mungu ametupa nafasi ya kukutana hapa
to listen His precious word.
kulisikiliza neno lake la thamani.
And I'm going to share with you
Na ninakwenda kusema na wewe
as a preacher of today by the grace of God.
kama mhubiri wa leo kwa neema ya Mungu.
Are you ready to receive the word of God?
Uko tayari kupokea neno la Bwana?
Wow, okay. So I'm going to talk about the message entitled, How to Be Led by the Holy Spirit.
Ninakwenda kuzungumza kwa habari ya ujumbe unaosema namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
How to be led by the Holy Spirit.
Namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
It's a series message,
Ni ujumbe wa mwendelezo,
but today I will make an introduction, the first part of this message.
lakini leo nitakwenda kusema sehemu ya kwanza ya ujumbe huu.
When God gives us time,
Na kwa nini wakati Mungu atatupa muda
we will continue the same title.
tutaendelea na ujumbe huu,
How to be led by the Holy Spirit.
namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
And my main verse today,
Na andiko langu kuu siku ya leo
it comes from the book of Romans 8 verse 14.
inatoka kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 14.
The book of Romans,
Kitabu cha Warumi sura ya 14.
Romans 8 verse 14.
Warumi 8 mstari wa 14.
Okay, before we proceed, turn to your neighbor, tell him or her, be prepared to be led by the Holy Spirit.
Na kabla tujaendelea, mgeukie jirani yako mwambie jiandae kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Get ready to be led by the Holy Spirit.
Jiandae kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is our lifestyle.
Hiyo ndiyo namna yetu ya maisha.
Without that one, oh, you are losing a very important aspect in your salvation journey.
Bila namna hiyo unapoteza dhana kubwa sana kwenye maisha yako ya wokovu.
The book of Romans chapter 8,
Kitabu cha Warumi ile sura ya 8
and we can see there at verse 14.
tunaweza kuona ule mstari wake wa 14.
Wow. Can we read it together there in our notes board?
Tunaweza kusoma pamoja pale ubaoni.
1, 2, 3. Let us read.
For all who are led by the Spirit of God are the sons of God.
Wow. Let us continue to verse 15 and 16.
Tuendelee mstari wa 15 na 16.
Let us read together. Okay.
For you did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of adoption as sons, by whom we cry, Abba, Father.
16,
The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God.
verse 17.
And if children, then heirs, heirs of God and the fellow heirs with the Christ, provided we suffer with him in order that we may also be glorified with him.
Amen. Clap your hands for reading a very nice English.
Unaweza ukapiga makofi kwa namna ya kusoma Kiingereza vizuri kabisa.
Wow. Okay, read for us in Swahili, please.
Mstari wa 14 sura ya 8, Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, wana ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Amen. So, for all who are led by the Spirit of God
Kwa hiyo kwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu
are sons of God.
ni wana wa Mungu.
So I'm going to talk a little bit, an introductory part, about how to be led by the Holy Spirit.
Nitakwenda kuzungumza kwenye utangulizi kuhusiana na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
As we have read in the book of Romans 8 verse 14,
Kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14.
opening that verse,
Mwanzo wa mstari ule
it can deliver a very great promise
inatoa ahadi kubwa mno
and advantage of being led by the Holy Spirit.
na faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
It is stated directly that for all who are led by the Spirit of God,
Inasema moja kwa moja kwamba kwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
directly these people are qualified
moja kwa moja watu wanatimiza vigezo
to be called the sons of God.
vya kuitwa wana wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You know, I was meditating these two scriptures
Nilikuwa ninatafakari maandiko haya matatu
before I started to construct this message.
kabla sijaanza kutengeneza ujumbe huu,
And I want you to see these two scriptures.
na nilikuwa nataka uone maandiko haya.
The first scripture comes from the Gospel of John 12, first, the Gospel of John chapter 1 verse 12.
Na sura ya kwanza inatoka kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 12.
So we can read that one in the Gospel of John
Tunaweza kusoma hapo kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12.
chapter 1 verse 12. You can see there, the Bible says that, but to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God.
Unaweza ukaona pale Biblia inasema
He gave the right to become children of God.
amewapa haki ya kuitwa wana wa Mungu.
Wote wale waliompokea, Yohana 1:12, aliwapa uwezo wa kuwa nini? Wana wa Mungu. Yohana 1, I mean waraka wa Injili ya Yohana, sorry, Injili ya Yohana. Wewe uko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Now you can see this is the first stage of the journey between us and the Holy Spirit.
Unaweza kuona kwenye hatua yetu ya kwanza ya safari yetu na Roho Mtakatifu
That when we receive Jesus,
kwamba tunapompokea Yesu,
God give us the right
Mungu anatupa haki kuwa
to become a children of God.
wana wa Mungu.
But when you move to Romans 8 verse 14,
Lakini unapokwenda kwenye ile tuliyosoma Warumi ile sura 8 inazungumza
there is quite different from this one. Here God give us the right to become children of God.
hapa Mungu anatupa haki ya kuwa wana wa Mungu.
But there in Romans 8 verse 18, the Bible says, those who are being led by the Holy Spirit are the Son of God.
Lakini kule kwenye Warumi sura ya 14 Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu.
Do you see the difference?
Unaweza kuona tofauti
Here you get the right to become a children of God.
hapa, unapata haki kuwa mwana wa Mungu,
But when you enter in the stage of being led by the Holy Spirit, you are now completely
lakini unapoingia kwenye hatua ya kuongozwa na Roho Mtakatifu,
sasa the Son of God.
unakamilishwa kuwa mwana wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is like in John 1:12,
Ni kama kusema kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12,
God is trying to adopt you.
Mungu anajaribu kukuchukua kuwa mwanao.
God is trying to give you the power to become his children.
Mungu anajaribu kukufanya kuwa mtoto wake.
But in Romans 8 verse 14, when you enter in the stage of agreeing to be led by the Holy Spirit, automatically you become the son of God.
Lakini kwenye Warumi ile sura ya 4 sura ya 8 mstari wa 14, unapokubali hatua ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, moja kwa moja unakuwa mtoto wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So to me, to be led by the Holy Spirit, this is the highest point
Kwa hiyo kwangu mimi kuongozwa na Roho Mtakatifu ni hatua ya juu sana ya kujihusisha au
of association between us and God.
kuhusiana na Mungu
It's the highest point.
ni nafasi kubwa sana.
You can start by receiving Jesus,
Unaweza kuanza kwa kumpokea Yesu,
moving and living with Jesus.
unaishi na kwenda na Yesu,
But when you enter in the era of being led by the Holy Spirit,
lakini unapoingia majira ya kuongozwa na Roho Mtakatifu,
biblically it seems like you are opening heaven to give all the resources which it has for you.
ni kama vile unairuhusu mbingu kukupa rasilimali zote unazozihitaji.
Praise Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Now, when we discuss about to be led by the Holy Spirit,
Kwa hiyo tunapojadili kuhusiana na kuongozwa na Roho Mtakatifu,
simply we are discussing the stage of entering
ni kiurahisi tu tunazungumza kwa habari
and us becoming the original sons and the daughters of Jesus.
ya kuwa watoto kweli kweli, watoto wa Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Now, let us start systematically.
Tuanze sasa kwa utaratibu ulio sawa.
What does it mean to be led by the Holy Spirit?
Inamaanisha nini kuongozwa na Roho Mtakatifu?
What does it mean to be led by the Holy Spirit?
Inamaanisha nini kuongozwa na Roho Mtakatifu?
Now, to be led by the Holy Spirit,
Kuongozwa na Roho Mtakatifu
simply we can say, is to allow the Holy Spirit
ni kama kusema kwamba ni kumruhusu Roho Mtakatifu
to control the following aspect of your life.
kumiliki mambo yafuatayo kwenye maisha yako.
Is to allow the Holy Spirit
Ni kumruhusu Roho Mtakatifu
to control the following aspect of your life.
kuongoza na kumiliki mambo yafuatayo kwenye maisha yako.
The first aspect is to allow the Holy Spirit to control your decision.
Jambo la kwanza ni kumruhusu Roho Mtakatifu kumiliki na kuongoza maamuzi yako.
Your decision. When you want to enter in the era of being led by the Holy Spirit,
Kama unataka kuingia kwenye majira ya kuongozwa na Roho Mtakatifu,
simply we allow Him to control and to rule our decision.
ni kumruhusu tu kuongoza na kumiliki maamuzi yetu.
We have no longer our own decision,
Hatui tena na maamuzi yetu wenyewe,
but the decision of the Holy Spirit is our decision.
lakini maamuzi ni kwa Roho Mtakatifu, ni maamuzi yetu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So the first aspect is to allow Him to control And to rule over your decision.
Kwa hiyo Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumruhusu amiliki na kuongoza maamuzi yako.
When you grow and allow him to lead you,
Unapokuwa na kumruhusu kukuongoza,
automatically you submit all your decision to him.
moja kwa moja unaachia maamuzi yake kwako.
Whatever he decides, you have no option rather than following it.
Chochote anachoamua, hamna uchaguzi mwingine zaidi ya kufuata.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the first aspect is to allow him to control our decision.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumruhusu kuongoza maamuzi yetu.
And we can say that the decision of the Holy Spirit
Kwa hiyo mara zote tunasema maamuzi ya Roho Mtakatifu ni maamuzi yetu.
is my decision. I have no any other decision apart from what the Holy Spirit decides for me.
Sina maamuzi mengine zaidi ya yale ambayo Roho Mtakatifu ameamua kwa ajili yangu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another aspect is to allow him, the Holy Spirit,
Jambo lingine ni kumruhusu Roho Mtakatifu
to control our priorities.
kumiliki na kuongoza vipaumbele vyetu.
Our priorities.
Vipaumbele vyetu.
If really you confess that the Holy Spirit is leading my life,
Na kama unakiri kwamba Roho Mtakatifu anaongoza maisha yangu,
so allow him to control your priority.
mruhusu amiliki na kuongoza vipaumbele vyako.
In a nutshell, we can say that we are not living by our own.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema hatuishi kwa ajili yetu wenyewe,
We are living because the Holy Spirit wants us to live.
lakini tunaishi kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuishi.
We are doing because the Holy Spirit wants us to do.
Tunafanya kwa sababu Roho Mtakatifu ametutaka tufanye.
Praise Jesus. Hallelujah. So to be led by the Holy Spirit is to submit all our priority
Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kutoa vipaumbele vyetu vyote kwenye vipaumbele vyake.
to his priority. You submit all.
Unatoa vipaumbele vyako vyote.
The priority of the Holy Spirit are my priority in my life.
Vipaumbele vya Roho Mtakatifu ni vipaumbele vyako kwenye maisha yako.
And always when I pray, I do ask him, what are your priorities in this year?
Kwa hiyo mara zote ninapoomba, ninamuomba Roho Mtakatifu, ni nini vipaumbele vyako mwaka huu?
Then I will opt to follow your priority rather than my priority.
Nitachagua kufuata vipaumbele vyako kuliko vya kwangu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Another aspect, when you confess that you are being led by the Holy Spirit, is to allow him to control your vision,
Jambo lingine, kama unakiri kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni kumruhusu kumiliki maono yako, mipango yako na mawazo yako.
your plan, and your idea. Vision, plan, and idea.
Maono, mipango na mawazo.
Vision, plan, and idea.
Maono, mipango na mawazo.
We don't have our plan.
Sisi tuna mipango yetu.
We don't have our vision, our own vision.
Hatui na maono yetu wenyewe.
All vision which we are having, all plans which we are having, always comes from the Holy Spirit.
Maono yote tuliyokuwa nayo, mipango yote tuliyokuwa nayo, mara zote yanakuja kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And the person who is agreed to be led by the Holy Spirit, all the time, he listens and he is eager to receive the plan from the Holy Spirit.
Na mtu aliyeruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu mara zote anasikiliza na anakuwa na shauku ya kusikiliza kutoka kwa Roho Mtakatifu.
We don't have our own.
Hatuna vya kwetu wenyewe.
We don't have our own vision, plan, or idea.
Hatuna maono yetu wenyewe au mawazo yetu wenyewe, lakini Roho Mtakatifu anayo.
But the Holy Spirit have. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So when we are thinking about being led by the Holy Spirit,
Kwa hiyo tunapofikiri kwa habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, unapaswa kufungua ufahamu wako na kujua kwamba
you should open your mind and know that you are now moving from living by your own, and you are entering in the era of being controlled by the Holy Spirit in every aspect of your life, in every parameter of your life.
sasa unaacha kuishi wewe mwenyewe na unaingia kwenye majira ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika dhana zote za maisha yako, katika maeneo yote ya maisha yako.
You don't have your decision.
Hauamui wewe mwenyewe,
You don't have your own priority.
haui na vipaumbele vyako wenyewe, haui na mipango yako mwenyewe.
You don't have your own plan. And sometimes you can plan, but the plans of the Holy Spirit is superior to your plan.
Na wakati fulani unaweza kupanga, lakini mipango ya Roho Mtakatifu yanakuwa na nguvu kuliko ya kwako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You know, I was meditating about Apostle Paul.
Nilikuwa nikitafakari kwa habari ya Mtume Paulo.
In one moment, he decided to go to preach in a certain area.
Wakati fulani aliamua kwenda kuhubiri mahali fulani.
Probably it was in his plan.
Inawezekana ilikuwa ni mipango yake.
He told his fellow co-worker that let us go to Phrygia.
Aliwaambia wenzake kwamba twendeni tukahubiri Frigia.
But the Bible says that the Holy Spirit restricted him.
Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu alimzuia,
And he wanted to go in another place.
lakini yeye akaamua kutaka kwenda mahali pengine.
The Holy Spirit forbidden him.
Lakini Roho Mtakatifu akamzuia.
And when he take a sleep at night,
Na alipoamua kwenda usiku,
he saw a person called him from Macedonia.
alimuona mtu anamuita kutoka Macedonia.
And then Apostle Paul opted the plan of the Holy Spirit.
Lakini Mtume Paulo akakubali kuchagua mpango wa Roho Mtakatifu.
And he went to Macedonia instead of Phrygia and other places.
Aliamua kwenda Macedonia badala ya kwenda sehemu nyingine.
So when we say that we are about to be led by the Holy Spirit,
Kwa hiyo tunaposema tunataka kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunatoa mipango yetu yote, tunatoa maono yetu yote,
we submit all our plans. We submit all our visions. We submit all our priorities and everything to Him.
tunatoa vipaumbele vyetu vyote na kila kitu kwake yeye mwenyewe.
And sometimes when we have already planned our plans and the priority and everything, when the Holy Spirit gives us His original plan,
Na wakati fulani tunapokuwa tayari tumeweka mipango yetu na vipaumbele vyetu na kila kitu, Roho Mtakatifu anapotupa mipango yake, tunachagua kumfuata yeye.
we opt to follow Him. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah, church.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah.
This is the level where you commit your life
Hivi ni viwango ambapo unayatoa maisha yako na kila kitu kwa Yesu na kwa Roho Mtakatifu.
and everything to Jesus, to the Holy Spirit. It's not a normal stage.
Sio hatua ya kawaida.
We can say that kwa wale waliozoea kuishi maisha ya kujiamulia,
Tunaweza kusema for those who get used to live the life of deciding themselves,
ni ngumu sana kuongozwa na Roho.
it's very difficult to be led by the Spirit of God.
Ngumu sana. Kwa sababu hii hatua inahitaji nidhamu ya hali ya juu kuliko unavyoifikiria.
Because this stage, it needed discipline, higher discipline, more than you think.
Na ndio maana wengi inawashinda.
That's why many people have failed in this stage.
Lakini taarifa njema, imejaa marupurupu ya kiroho.
But the good news, there is a lot of spiritual things in this place.
Praise Jesus. It has a lot of spiritual benefits.
Kuna zawadi nyingi za kiroho.
When you obey and agree to be led by the Holy Spirit,
Unapotii na kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu,
you will acquire a lot of spiritual benefits.
utayapata mengi ya kiroho.
But it needs and it requires a very high discipline
Lakini inahitaji nidhamu ya hali ya juu kutii na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
to obey and to be led by the Holy Spirit. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You just assume
Wewe fikiria tu,
you have planned a lot of your plan, probably with your colleague,
umepanga mipango yako mingi, labda na wafanyakazi wenzako,
and immediately the Holy Spirit comes and they cancel everything and gives you his original plan.
na ghafla Roho Mtakatifu anakuja na anafuta kila kitu, mpango yote, na anakupa mpango wake mwenyewe.
Sometimes people may not understand you.
Watu wengine wanaweza wasikuelewe,
They can think like you are not systematic.
wanaweza kufikiri kwamba wewe sio mtu wa utaratibu, lakini nakwambia
But I tell you, the Holy Spirit is the more systematic than us.
Roho Mtakatifu ni wa utaratibu kuliko sisi.
Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
So to be led by the Holy Spirit
Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu
simply is to allow Him
ni kiurahisi tu ni kumruhusu
to control and to rule over your decision, your priorities, your vision, your plan, your idea, and sometimes also your timetable.
kuwa na miliki na kuongoza maamuzi yako, vipaumbele vyako, maono yako, mipango yako na mawazo yako, na wakati mwingine ratiba yako, ratiba yako.
Your timetable. Because if he wants to lead you,
Kwa sababu kama anataka kuongoza,
he also will control your timetable, your daily schedule.
pia ataongoza ratiba yako ya siku.
Praise Jesus. He will control your timetable.
Bwana Yesu asifiwe. Atamiliki ratiba yako.
You know, for we who has been employed,
Unajua, kwa sisi ambao tumeajiriwa,
we know that when you sign a contract with your boss,
tunajua unaposaini mkataba na mwajiri wako,
you have agreed to him or her to lead you.
unamruhusu yeye akuongoze.
And one of the aspects which is going to control to you is your timetable.
Na moja kati ya sehemu ambapo utaongozwa ni muda wako.
He will want you to be in the workplace according to your agreement.
Atakutaka uwepo kazini sawa sawa na makubaliano yenu.
And when you miss at that time,
Na unapokosa ule muda utakuwa kwenye shida.
you will be in trouble. Now we have been employed by the Holy Spirit.
Na sasa tumeajiriwa na Roho Mtakatifu na ajira ya muda wote,
Full-time employment. And he wants to guide us and lead us.
na anataka Atuongoze,
And that is his job.
na hiyo ndiyo kazi yake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, get prepared to be led by the Holy Spirit.
Mwambie jirani yako, jiandae kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Tell him, get prepared to be led by the Holy Spirit.
Mwambie jiandae kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, to be led by the Holy Spirit,
Sasa kuongozwa na Roho Mtakatifu,
as I have said, it has a lot of spiritual benefit.
kama vile nilivyosema, ina faida nyingi za kiroho.
It has a lot of spiritual benefit.
Kuna faida nyingi za kiroho.
And when a believer misses this aspect,
Na muamini anapokosa kwenye sehemu hii,
sometimes you can say he's missing a very, very important
wakati fulani unaweza kusema anakosa jambo la muhimu au anakosa hatua muhimu sana kwenye hali yake ya kiroho.
level in his spiritual life. Let us read again in the book of Romans 8 verse 14.
Tusome tena kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14.
We can see there.
Tunaweza kuona pale.
He said, for all who are led by the Spirit of God are the sons of God.
Anasema kwa wote wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu.
Let us go again to next verse.
Twende kwenye mstari unaofuata.
Now he is trying to elaborate that you did not receive the spirit of slavery.
Hapa anajaribu kuelezea. Anasema hamkupokea roho ya mtumwa.
You know, he is telling you that how important the Spirit of God is in your life.
Hapa anakuambia umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
The Spirit of God is not a spirit of slavery.
Hapa anasema Roho Mtakatifu sio roho ya utumwa
Or the spirit which can cause you to fall back or to fall into fear.
au roho itakayokufanya urudi nyuma au uanguke kwenye uoga.
But you have received the spirit of adoption as a son.
Lakini umepokea roho ya kuchukuliwa kama mwana.
That means the Spirit of God gives you the qualification
Hiyo inamaanisha kwamba Roho wa Mungu anakupa vigezo
to be the sons of God.
vya kuwa mwana wa Mungu,
And you qualify yourself to call God Father.
na unakuwa na vigezo vya kumwita Mungu Baba.
This is a relational language.
Na hii ni lugha.
Abba Father. But how do we acquire that status?
Lakini sasa tunafikaje kumwita Mungu Abba Father?
By agreeing to be led by the Holy Spirit.
Kwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Automatically, you are being qualified to call God, to cry to God that Abba Father.
Moja kwa moja unapata vigezo vya kumwita Mungu Abba, kwa kumwita Baba.
By being led by the Holy Spirit. Praise Jesus. That is not enough.
Na hiyo haitoshi.
Let us go to another verse.
Twende kwenye mstari mwingine.
The next verse.
Mstari unaofuata.
You can now see that this spirit is more, one of its function is to qualify you
Na unaweza kuona hapa moja kati ya kazi yake ni kufanya utimizi kuwa mtoto wa Mungu.
to be a children of God. And let us now go to verse 17 there.
Twende mstari wa 17.
Now, and if children,
Na anasema kama mwana.
clap your hands for Jesus.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Unajua pia mimi niko sensitive sana na lugha ya Kibiblia.
Unajua I'm very sensitive in the biblical language.
Nimependa namna huyu mwandishi alivyojenga hoja.
I like the way this writer build the
Hivi jamani, mnaiona ile hoja eh? Yaani hadi unasikia raha.
until you feel good.
Ameanza na wewe taratibu sana.
He starts very slow with you.
Anakuambia kwamba ukikubali kuongozwa na Roho,
When you accept to be led by the Spirit, you become the son of God.
unakuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu anakuambia yule Roho
And telling that that Spirit
ndiye anayekupa sifa, anakupa kigezo cha kudeka mbele za Mungu.
is the one who gives the qualification. He gives you qualification to become the son of God.
Ndio maana anasema we cry Abba Father.
That's why he said we cry Abba Father.
Yaani yale ni madeko ya watu waliookoka.
That is how people of God call God.
Sema amina kama unanielewa. Nani anakupa sifa?
He give you a qualifications.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Kwa kigezo kipi?
For which qualification?
Nimekubali kuongozwa naye.
Because you accepted to be led by the Spirit.
Sasa anajenga hoja, anakuambia
And then he tells you,
kama sisi ni watoto,
if we are the children of God,
kama tumeingia kwenye cheo cha kuwa watoto wa Mungu, anasema hatuishii hapo, tunakuwa warithi, warithi wanaorithi pamoja na Kristo.
if we become the children of God, we are not ending there. We become the heirs. Heirs who heirs together with Jesus Christ.
Sema amina kama unanielewa. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo Tunapoingia kwenye mkondo wa kuongozwa na Roho,
So when we enter in the era of being led by the Spirit, it's not only
sio tu kwamba tutaishia kuwa watoto wa Mungu,
we become the children of God,
tunafungua ulimwengu ambao chochote alichonacho Mungu ni cha kwetu.
we open the universe. Whatever God has is ours.
Sema amina kama
Say amen.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 Tell your friend, cry Abba Father.
Mwambie jirani yako, lia Abba.
Cry Abba Father.
Mwambie lia Abba.
So you can see now, we are heirs of God's and the fellow heirs with Christ.
Tunasema sisi ni warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo.
Provided we suffer, it doesn't matter.
Japokuwa tunateseka, lakini haijalishi.
But also we will be glorified with him.
Pia tutatukuzwa na yeye.
Praise Jesus.
Hallelujah.
So it's very, very important for the church to shift from the normal level of living with the Holy Spirit and moving to higher level of being led by the Holy Spirit.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kanisa kuama kutoka kwenye hali ya kawaida na kwenda kwenye viwango vya juu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Now you agree that the Holy Spirit control every aspect of my life.
Na sasa unakubali kwamba Roho Mtakatifu anamiliki mambo yote kwenye maisha yangu.
I have no my right instead of your right.
Sina maisha yangu mwenyewe japo isipokuwa maisha ya Mungu.
I have no any priority but your priority.
Sina vipaumbele vyangu lakini vipaumbele vyake.
I have no any decision.
Sina maamuzi yangu mwenyewe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. So you can see it's very, very important for us to be led by the Holy Spirit.
Kwa hiyo unaweza kuona ni muhimu sana kwa sisi kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Now, after saying so,
Kwa hiyo baada ya kusema hayo,
I want us to move now to see
ninataka tuendelee mbele ili tuweze kuona
why it is important to be led by the Holy Spirit.
kwa nini ni muhimu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Why it's very, very important.
Kwa nini ni muhimu?
Why it's very important.
Kwa nini ni muhimu sana?
I will give you some few reasons so that you can understand.
Nitakupa sababu chache unaweza kuelewa.
Number one,
Jambo la kwanza
because of his experience.
ni kwa sababu ya uzoefu wake.
Because of his experience.
Kwa sababu ya uzoefu wake.
Roho Mtakatifu ana uzoefu usio wa kawaida.
The Holy Spirit has a experience.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let us go to the book of Genesis chapter 1, verse 1 and 2.
Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Because of his experience.
Kwa sababu ya uzoefu wake.
The book of Genesis chapter 1.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
And we can see from starting from verse 1 to verse 2.
Tunaweza kuona mstari wa kwanza na wa pili.
In the beginning God created the heaven and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
The earth was without form and void.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
And the darkness was over the face of the deep.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
And the Spirit of God was hovering over the face of the water.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
You know, I was just thinking
Unajua nilikuwa ninafikiria
that why
kwa nini
in the early verse of the Bible
kule mwanzoni kabisa kwenye Biblia
they started with mentioning the Holy Spirit.
wameanza kwa kumtaja Roho Mtakatifu.
Why?
Kwa nini?
Do you see here in the book of Genesis 1:1-2?
Unaona hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
Verse 1 is just explaining what God did.
Mstari wa kwanza unaelezea kile Mungu alichofanya.
Verse 2 is explaining the condition which the earth was.
Mstari wa pili Na mstari wa pili unaelezea hali ambayo dunia ilikuwa kwenye sehemu ya kwanza.
In the first part of verse 2. And it introduces the main actor,
Na inamtambulisha yule mtendaji mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wale wataalamu wa lugha ya Kibiblia,
For those
the expert of biblical language, tunaweza tukasema
good in the expert in the biblical language, we can say that
tunaita kitu apposition, wamechomekea kitu hapo.
They put something there.
Ukianza juu wanaanza kuzungumzia nini? Hali ya dunia, si ndio hivyo?
When you start from the beginning, you can see the condition of the world.
Kwa nini wamemchomeka Roho Mtakatifu
But why Holy Spirit there
ambaye hana uhusiano na kinachozungumzwa.
who did not have the relation with who started the first.
Jamani, amina. Amewekwa pale kwa sababu
They put it there because
walitaka kukuonyesha ya kwamba yeye alikuwepo kabla ya yote kufanyika,
they wanted to show you that he was there before anything happened.
lakini pia yeye ndo mtendaji mkuu wa yote yatakayofanyika.
And also, he is the main actor of everything is going to be done.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hivi mnanielewa ninachozungumza?
You understand what I'm
So the Holy Spirit has a lot of experience
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uzoefu mkubwa
because he was there before the word was created.
kwa sababu alikuwepo kabla ya dunia.
He was there.
Alikuwepo,
But he is the main actor.
lakini yeye ndiye mtendaji mkuu.
Starting from verse 3 to the rest of verses.
Kuanzia mstari wa 3 na mwisho wa mistari yote, Mungu alipokuwa anasema,
When God said, the Holy Spirit did it.
Roho Mtakatifu anafanya.
When God said, the Holy Spirit did it.
Mungu anaposema, Roho Mtakatifu anafanya.
This is the Spirit which wants to come and lead you in your life.
Huyu ni Roho ambaye anataka kuongoza maisha yako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It's not a normal spirit.
Sio roho ya kawaida.
It's not a mere spirit.
Sio roho tu.
That's why the book of Romans is said that God does not give us the spirit of fear.
Hiyo ndio sababu kitabu cha Warumi inasema Mungu hakutupa roho ya woga.
He gives us the spirit of courage, which will qualify us to call God Abba Father.
Mungu ametupa roho wa ujasiri ambaye inatupa vigezo vya kumwita Mungu Abba.
Praise Jesus. So why it's important to be led by the Holy Spirit? Because of his experience.
Nini umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu? Kwa sababu ya uzoefu wake.
In Swahili we can say, anajua mitaa yote ya ulimwengu wa roho.
Kwa Kiswahili tunaweza kusema he know everything, every street in this world.
Anaijua.
He knows.
Hakuna cha kumdanganya.
You will not lie to him.
Anajua historia ya mapepo yote unayopambana nayo.
He knows the history of demons that you are fighting.
Anajua. Wewe si unavunja tu, navunja roho ya umaskini, navunja su mapepo ya nini, wa kuanga.
You are just broke the spirit of,
Yeye anawajua.
he knows everything.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Anajua.
He knows.
Ana uzoefu wa miaka na miaka na miaka.
He has an experience of years and years.
That's why when Moses wanted to write the book,
Hiyo ndio sababu Musa alipotaka kuandika kitabu,
those 5 books of Moses, he was not there, of course.
vile vitabu vitano vya Musa,
The book of Genesis up to, what is it, Deuteronomy or whatever. Moses was not there.
wakati anaandika hivyo vitabu Musa hakuwepo.
But who informed Moses about those stories of Adam and Eve, whatever, whatever? Who informed those stories?
Lakini nani alimpa taarifa Musa kwa habari ya Adamu na Eva?
The Holy Spirit. Because he was there.
Ni Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwepo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And when you accept him, and you allow him to control your life, he has enough experience to take you from one point of your life to another level of your life very, very safely.
Kwa hiyo unapomkubali na unamruhusu aongoze maisha yako, anakuwa na uzoefu unaotosha kukuchukua kutoka kwenye hatua fulani kukupeleka kwenye hatua nyingine kwenye maisha yako, na kwa usalama mkubwa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tell your friends, the Holy Spirit has enough experience.
Mwambie rafiki yako, Roho Mtakatifu ana uzoefu wa kutosha.
Has enough experience.
Ana uzoefu wa kutosha.
That's why we should allow him to lead us.
Hiyo ndio sababu tunampaswa kumruhusu atuongoze.
Enough experience. Hallelujah.
Hallelujah.
Reason number 2.
Sababu ya pili,
Why do we need the Holy Spirit to lead us?
kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze?
Because of his qualifications.
Kwa sababu ya vigezo alivyo navyo.
Because of his qualifications.
Kwa sababu ya vigezo alivyo navyo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we have 4 unchangeable qualifications of the Holy Spirit.
Unajua tuna vigezo vinne ambavyo havibadiliki vya Roho Mtakatifu.
And all of you, you know it.
Na sisi wote tunavijua.
All of you, you know it.
Sisi wote tunavijua.
Number one, we can say that he knows all.
Jambo la kwanza, tunaweza kusema anajua yote.
He knows all.
Anajua yote.
He knows all.
Anajua yote.
And this is the guy who wants to lead you.
Na huyu ndiye anayetaka kuongoze wewe.
Hivi jamani, anakuja mtu anakuambia, Bwana, mimi najua yote.
If somebody coming to you and tell you that I know everything, just allow me to lead you.
Niruhusu nikuongoze. Hivi una hofu gani hapo? Una hofu gani? Anajua yote.
He knows everything.
Yaani hakuna utakachomficha,
You will hide nothing to him.
hakuna ambacho utamfumba.
Nothing you will hide to him.
Yeye automatically anajua yote.
He knows everything.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekwepa, kuna maneno fulani ya kithiolojia sitaki kuwachosha washirika wangu. Sawa sawa.
I've skipped some theological.
Wewe elewa tu anajua nini. Hayo ni akina Pastor Mwangira na wale wazee, sio ni whatever, sitaki kuyataja hayo.
I've skipped some theological words.
Maana watu wanaweza wakachanganyikiwa hapa. Najua mnayasubiri hayo, siyataji kabisa.
People can be confused. I will not mention all of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jamani, hapa leo na matheologian wa kutosha. Kwa hiyo wao wanamtangulia mhubiri na walishaandika.
I have a lot of theologians today.
Okay, tuendelee. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
So he knows all.
Kwa hiyo anajua yote.
Another qualification of the Holy Spirit.
Kigezo kingine cha Roho Mtakatifu,
He is everywhere.
yeye yuko kila mahali.
He is everywhere.
Yupo kila mahali.
Mzee Detu, ngoja niseme basi omnipresent. Maana Mzee Detu ananiangalia. He is everywhere.
Yupo kila mahali.
Unajua ni vizuri ukaelewa hiki.
Do you know that? It's better you understand this.
Yeye anapokuja kukuongoza
When I come to lead you,
yuko kila mahali.
he is everywhere.
Mahali ambako watesi wako wapo, wanadhani wako peke yao, lakini Roho wa Bwana yuko pale.
Everywhere that your tortures are there. They think they are alone, but the Spirit of God is there.
Mahali ambako wanapanga mitego, wanaweka vitu vya kukuangusha, kukuaibisha, Roho wa Bwana yuko pale, anasikia na anajua yote, na kama umekaa naye vizuri
Where they are planning their trap, they are setting the plans. The Spirit of God is there. He hears everything and he knows everything. And if you are in good condition with him, he will tell you.
anakujulisha, anakujulisha.
He will tell you.
Ndio maana hivi yule ni mfalme nani alikuwa anachukua majemedari wake kwenye chumba cha siri, anapanga mikakati ya kuangamiza taifa la Bwana.
That's why there is a king who he was planning to destroy the nation of the Lord.
Alafu akimaliza kupanga, kuna nabii wa Bwana anaitwa nani yule tena?
When he finished, there is a prophet of God.
Nani jina? Elisha.
The prophet of God called Elisha.
Elisha amejaa roho.
He is full of spirit.
Alafu huyu roho yuko kila mahali.
And the spirit is everywhere.
Kwa hiyo roho yuko mpaka kwenye kikao kile, wanapanga kuangusha taifa la Bwana.
So the spirit is also in that meeting. When they are planning to destroy the nation of God,
Elisha anaondoka tu, anamtahadharisha mfalme, anaambia wasiende kule wala huku.
Elisha go and tell the king, do not go there or there.
Na Biblia inasema alifanya hivyo mara kadhaa.
And the spirit said that he did that several times.
Mfalme akachanganyikiwa, akasema ni nani katikati ya majemedari anayepeleka siri?
And the king was confused. And he said that who between us who giving them the secret?
Hey, kuna jemedari mmoja akasema hapana, kuna jamaa kwenye nchi hii anaongozwa na roho.
One of them said there is somebody in this nation who is led by the Spirit.
Huyo roho yuko kila mahali, hata tukijichimbia kwenye inner court yupo.
And that Spirit is everywhere. Even if we are hiding somewhere, let me tell you this morning, unahitaji roho wa namna hiyo kuongoza maisha yako.
Nisikilize asubuhi ya leo, you need that kind of the Holy Spirit to lead your life. He is everywhere.
Yupo kila mahali.
You will not be ashamed when you agree to be led by the Holy Spirit.
Hautaaibishwa unapoongozwa na Roho.
I tell you, you will not be ashamed.
Ninakwambia hautaaibishwa.
You just agree
Wewe kubali tu,
because he is everywhere.
kwa sababu yupo kila mahali.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another qualification of him
Sifa nyingine ya kwake,
ambayo inamfanya aweze aqualify kutuongoza.
which makes him to be qualified to lead you. To lead you.
Okay? Hivi mnayoita omnipotent ndo tunahitaji kwa Kiswahili. Wow, ana uwezo wote, si ndio hivyo?
Yes.
Ana uwezo wote.
He is all powerful.
Ana uwezo wote.
He is all powerful.
Roho Mtakatifu ana uwezo wote.
Holy Spirit is all powerful.
Sasa rafiki zangu, tupewe nini tena cha ziada?
And my friend, what should be given?
Tupewe nini? Hebu muulize mwenzako, unataka nini sasa kwenye wokovu?
What should be given? Ask your neighbor, what do you want in this salvation?
Yaani umeletewa Roho ambaye anajua yote.
You have brought the Spirit who knows everything.
Umeletewa Roho ambaye yuko kila mahali.
The Spirit who is everywhere.
Umeletewa Roho ambaye anaweza yote.
The Spirit is all powerful.
Ay, ay, ay. Bado tena hutaki akuongoze.
And still you don't want him to lead you.
Hebu fanya mkono wako hivi tuone hizo masozi zako. Fanya hivi tukuone.
Put your hand like this.
How powerful are you?
We can see una nguvu kiasi gani.
You wanna see how strong are you? Are you strong enough to lead yourself?
Una nguvu kiasi gani? Je, una nguvu ya kutosha kujiongoza mwenyewe?
Tell your friends, obey to be led by the Holy Spirit.
Mwambie rafiki yako, tii kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Obey to be led by the Holy Spirit.
Tii kuongozwa na Roho Mtakatifu.
President Kikwete alisema usijimwambafai. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So you can see why it's important to be led by the Holy Spirit.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini ni muhimu kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Because of his experience and qualification.
Kwa sababu ya uzoefu wake na
And qualifications.
vigezo vyake na vigezo vyake.
Those are the two aspects which qualify him to be our leader.
Hayo ndiyo mambo ambayo yanamruhusu kuwa kiongozi wetu.
To be our leader.
Yanamruhusu kuwa kiongozi wetu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
And the third one, the third reason why should we be led by the Holy Spirit?
Na jambo la sababu nyingine ya tatu, kwa nini tuongozwe na Roho Mtakatifu?
It's because of his nature.
Kwa sababu ya asili yake.
Inaonekana aliyeko kwenye kompyuta ni mwanatheolojia. Ameona alichokiweka pale.
It seems that the one who is in the computer is a theologian.
Mnaona? Mimi niliwaambia bila kuweka hayo wanatheolojia hawariziki. Meyaona hayo niliyakwepa, lakini ameyaleta huyo aliyeko kwenye kompyuta. Meyaona hayo eh? Sikutaka kuyasema ila ameshawawekea. Andikeni tu wote. Hili ni kanisa la wanatheolojia tu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 aspect is because of his nature.
Praise the Lord. Jambo la tatu, kwa sababu ya asili yake.
Nature. You know,
Asili yake.
Holy Spirit is a leader by nature.
Unajua Roho Mtakatifu yeye ni kiongozi kwa asili yake.
Is a leader by nature.
Kwa asili yake yeye ni kiongozi.
Do you get me?
Unanielewa?
Is a leader by nature.
Yeye kwa asili yake tu ni kiongozi.
Jamani, ngoja niongee kwa Kiswahili mtanielewa vizuri.
Let me tell you in Swahili so that you can understand.
Kuna watu ambao yani uongozi ndani yao umo ndani.
There are some people, leadership is their nature.
Kwa hiyo akifika sehemu hata bila kuchaguliwa anaanza kuongoza.
So when he arrived somewhere, without being elected, he started to lead.
Utaona tu.
You will see, you start to see him leading people.
Yani utaona tu. Yaani si mnamuona, mnamsoma Musa, si ndio hivyo jamani?
As we see Moses, when he was in Pharaoh's house,
Musa akiwa kwa Farao, ndani yake tayari kuna uongozi na ukombozi.
inside of him was the leadership nature.
Yuko kwa Farao, anatoka toka kucheza, tayari anaona watu wanapigana,
When he come out from the Pharaoh's and he started to make solutions.
anaingiza usuluhishi, anaanza tayari, shughuli inaanza.
And there it started.
Sasa Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa asili,
And the Holy Spirit is the leader in nature.
na watu wengi wanakosana na Roho Mtakatifu
And many people are quarreled with the Spirit of God.
kwa sababu anapoingia ndani ya mtu, pointi yake ya kwanza ni kukuongoza.
Because when he entered inside of people, the first point he started with is to lead you.
Hanaga kingine, hanaga kingine, ndio shida yake.
He has nothing to do. And that is a problem.
Na akikukuta we unaishi kama kuku wa kienyeji.
When he start to see you living like
Unajua kuku wa kienyeji hawataki kumilikiwa na mtu, ratiba yao.
the local hens,
Wanachokitaka wao ni wewe tu waonyeshe pa kulala,
they just want you to show them where to sleep.
basi ndicho wanachohitaji.
Only that. That is what they want.
Na ndio maana wale waliofuga kuku wa kienyeji,
For those who are keeping the local hens,
ukimnunua kuku uko mtaani, unapokuja naye, sisi tuliwaambiwa hivi, cha kwanza wewe mpeleke kwenye banda atakalofanyaje, alafu iwe usiku usiku anaingia, akishalala mule, asubuhi kukikucha, akiliangalia ile banda anatoka taratibu, hatoki haraka siku ya kwanza,
when you come with it, the first thing you have to put where he's supposed to sleep. When he sleeps there, when the morning comes, and he starts to observe the place,
anaangalia, anachora kusini, kaskazini, mashariki, magharibi.
he observes.
Akishajua hizo anaondoka, atazunguka, anakula majani, anakula nini, anakula, anahangaika mwenyewe tu.
After everything, he goes.
Halafu jioni anarudi, unaona anaingia kwenye banda. Jamani, amina.
Amen.
Sasa sikiliza, Roho Mtakatifu
Listen.
The Holy Spirit, when he enters in you, the first thing is started to lead you.
anapoingia kwako, cha kwanza kabisa ni kukuongoza. Na lazima ujue.
And you must know this.
Na ndio maana huwa anaingia tu anaanza kuweka maonyo.
That's why when he start to enter you, you start to see that you are living like this, and he tells you live like this.
Yaani utaanza tu kuyaona. Ulikuwa unaishi hivi, anakuambia ishi. Ulikuwa unaomba hivi, anakuambia omba hivi.
You play like this, and he tells you play like this.
Ulikuwa unatoa sadaka hii, anakuambia toa hivi.
You are giving like this, and he start to tell you.
Tayari ameshaanza kazi ya kukuongoza.
He starts to lead you.
Sasa kitakachomvuta akuongoze zaidi ni wewe kukubali yale maongozo.
What will make him to lead you more is you to accept the leadership of the Holy Spirit.
Sema amina kama unanielewa. You should agree, obey the guideline which he is giving you.
Unapaswa kukubali na kutii maongozi anayokupa.
If you keep on agreeing,
Unapoendelea kukubali, ataendelea kukuongoza.
he will keep on leading you. If you disobey, he will come out of you.
Kama hutotii, ataondoka kwako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So he is a leader by nature.
Kwa hiyo yeye ni kiongozi kwa asili yake.
He is a leader by nature.
Yeye ni kiongozi kwa asili yake.
And if you can assist me to get out that scripture, is it John 16? Anaposema akija kwenu atawaongoza na kuwatia kweli. John 16 which verse? Akija huyo Roho atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Yohana 16 ngapi? John 16 which verse? You biblical people. 16:13. Please give us that scripture. You can see. This is the word of Jesus. You can see. When the Spirit of truth comes,
Roho wa kweli anapokuja,
when the Spirit of truth comes,
Roho wa kweli anapokuja,
unaona point yake ya kwanza ni nini?
you can see the first,
He will guide you.
atawaongoza.
Kiswahili inasema ata. Kwa hiyo anakuja na amejiandaa kuongoza.
So he come to you and prepare to be a leader to you.
Hivi mnaona huo mtihani?
We can see that when he come to you, he prepared to lead you.
Yaani yeye anaposhuka amejiandaa kukuongoza. Kwa hiyo wengi huwa wanapishana naye hapo tu.
Some people are get quarreled with the Spirit of God.
Akianza kukuongoza tu akakuta hauongozeki,
When he start to lead you and you are not be led, he calls the father.
anapiga simu kwa baba. Huyu jamani kuku wa kienyeji OG. Hata umwambie, unajua niwaambia kuku ukimfungulia hujui kama amekunywa maji, hujui kama amepambana na vicheche, utamuona saa 12 jua linapozama ndo anarudi anasimama kwenye mlango wa banda na hataki kukujulisha yaliyoendelea kwa siku nzima. Lakini wale wa kisasa, mimi nimefuga wa kisasa, yani yale majamaa bwana, kuna siku mimi nikasema nimeishiwa chakula, nikasema leo tunayafungulia na yenyewe yazunguke. Unajua nimeyafungulia, badala yazunguke yananifuata nyuma. Ninapokatiza yako nyuma. Ni sasa unafukuza, yani ukienda ukikaa yanakaa, yanasubiria maelekezo. Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah. Now, to finish up my introductory part,
Kumalizia utangulizi wangu,
let me give you stages to pass in order to be led by the Holy Spirit.
nikupe hatua za kupita ili kuongozwa na Roho Mtakatifu.
There are only two stages to pass in order for you to be led by the Holy Spirit.
Kuna hatua mbili tu za kupita ili uongozwe na Roho Mtakatifu.
So to be led by the Holy Spirit, as I have said, it needs high discipline.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu, kama nilivyosema, inahitaji nidhamu ya juu, nidhamu ya hali ya juu na mazoezi.
High discipline and exercise. Initially you will make a lot of mistake.
Mwanzoni utafanya makosa mengi, utafanya makosa mengi
You make a lot of mistake because you have adopted to live your own life.
kwa sababu umechukuliwa ukiwa unaishi maisha yako mwenyewe,
Now you find another person who wants now to start controlling and scheduling your life.
lakini sasa unamkuta mtu mwingine ambaye sasa yeye anataka kukuongoza na kupangia ratiba.
So it needs high discipline
Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu kuongozwa na Roho Mtakatifu.
to be led by the Holy Spirit. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the first stage here, in order for you to be led by the Holy Spirit, first stage, you should receive the Holy Spirit.
Hatua ya kwanza ili uongozwe na Roho Mtakatifu, unapaswa kumpokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Mpokee Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu kwanza,
Be filled with the Holy Spirit first. Because you cannot be led by the Holy Spirit if you don't have the Holy Spirit.
kwa sababu huwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu kama haupo naye ndani yako.
So be filled with the Holy Spirit.
Kujazwa na Roho Mtakatifu.
And here, To be filled by the Holy Spirit comes when
Na hapa kujazwa na Roho Mtakatifu kunakuja
you confess your sin.
mahala baada tu ya kukiri dhambi zako.
This is according to the book of Acts 2.
Hii ni sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili.
Acts 2,
Matendo ya Mitume sura ya pili
verse 38 to 39.
mstari wa 37 na 39.
After you have been confessed your sin, Acts 2, 38 to 39.
Baada ya kukiri dhambi zako. Baada ya kukiri dhambi zako, Matendo ya Mitume sura ya pili,
Can we read there?
tunaweza kusoma pale.
Okay. Oh, we are waiting for you. Okay. So now when you heard this, when they heard this, they were cut to the heart and they said to Peter and the rest of the apostles, "Brothers, what shall we do?" And Peter said to them, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit." Here Peter is giving us the condition, I mean the stages to pass in order for us to receive the Holy Spirit.
Hapa mwandishi anatupa hatua za kupitia ili kupokea Roho Mtakatifu.
It's just he's telling us to repent, confess your sin,
Ni kutubu, kiri dhambi zako,
and then you receive what?
na kisha utapokea Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Kisha utapokea Roho Mtakatifu.
So that is the first stage.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
The second stage for you to be led by the Holy Spirit,
Hatua ya pili, ili uongozwe na Roho Mtakatifu,
after being filled by the Holy Spirit, now live with the Holy Spirit.
baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ishi na Roho Mtakatifu.
Live with the Holy Spirit.
Ishi na Roho Mtakatifu.
You know, nowadays we have this problem.
Unajua wakati huu sasa tunalo tatizo hili.
We conduct a lot of big gathering
Tunakusanya kusanyiko kubwa,
preaching about the Holy Spirit, and the people receive the Holy Spirit.
tunahubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu na watu wanapokea Roho Mtakatifu.
After a while, you find them very dry.
Baada ya muda tu kidogo unawakuta ni wakavu, hawana tena Roho Mtakatifu.
They don't have that power of the Holy Spirit. What's wrong with them?
Nini tatizo?
They don't know the principles to live with the Holy Spirit.
Hawazijui kanuni za kuishi na Roho Mtakatifu, hawajui.
They don't know. So after you receive the Holy Spirit, you need now to train yourself how to live with the Holy Spirit.
Kwa hiyo baada ya kupokea Roho Mtakatifu unapaswa kujipa mazoezi ya namna ya kuishi na Roho Mtakatifu,
How to live, how to associate, how to strengthen your relationship with Him.
namna gani ya kuhusiana na Roho Mtakatifu, unaimarishaje mahusiano yako na Roho Mtakatifu.
Very, very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Now, I will give you some nutshell clue for you to live with the Holy Spirit.
Na nitakupa mambo ya kusaidia wewe kuishi na Roho Mtakatifu.
If you want to live with the Holy Spirit,
Kama unataka kuishi na Roho Mtakatifu,
number one, you continue to sanctify yourself every day.
jambo la kwanza, endelea kujitakasa kila siku.
Continue to sanctify yourself.
Endelea kujitakasa kila siku.
You know, when you sanctify yourself,
Unapojitakasa kila siku,
it's like you are making a cleanness for the Holy Spirit to stay there.
ni kama unafanya usafi mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa.
You are preparing a favorable ground for the Holy Spirit to stay there.
Unaweka mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu kuendelea kukaa.
So after you receive the Holy Spirit,
Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu,
continue to sanctify yourself.
endelea kujitakasa,
That will make the Holy Spirit to stay with you.
ambayo hiyo itamfanya Roho Mtakatifu abaki ndani yako.
But another thing,
Lakini jambo lingine,
live holy life.
ishi maisha matakatifu.
Live holy life.
Ishi maisha matakatifu.
You know, the Holy Spirit, as his name, is holy.
Unajua Roho Mtakatifu kama vile jina lake lilivyo, yeye ni mtakatifu.
So he always stay
Mara zote yeye anakaa
in the area where holiness is guaranteed.
mahali ambapo utakatifu umehakikishwa.
Unless otherwise he will go. He will not stay with you.
Pengine kinyume na hapo yeye ataondoka.
Another thing,
Jambo lingine,
after living the holy life, now
baada ya kuishi maisha matakatifu,
obey his guidance and directives.
tii maongozo yake.
Obey his guidance and directives.
Tii maongozo yake.
Obey.
Kubali.
If you disobey, he will move out of you.
Utakapoacha kukubali na kutii,
But if you continue to obey, he will keep on living with you.
kama ukiendelea kutii, ataendelea kuishi na wewe.
So obey his guidance and directives.
Kwa hiyo kubali maongozi yake.
Those are the things which will make him to live with you.
Hayo ndiyo mambo yatamfanya aendelee kubaki na wewe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then after doing all, then you will enter in the stage of being led by the Holy Spirit.
Kwa hiyo baada ya kufanya yote, utaingia kwenye hatua ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
You will enter in the stage of being led by the Holy Spirit.
Utaingia kwenye hatua ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Wow. So my time is over.
Muda wangu umekwisha.
But I want to remind you
Lakini nataka nikukumbushe
that it's very, very important for we believers
kwamba ni muhimu sana kwa sisi waamini
to look this stage
kuangalia hatua hizi
of being led by the Holy Spirit.
za kuongozwa na Roho Mtakatifu.
It's very, very important.
Ni muhimu sana.
Here is the stage which we get a lot of benefit from God.
Hapa ndipo mahali tunaweza kupata mambo mengi na ya muhimu kutoka kwa Mungu.
I will continue to teach this lesson.
Nitaendelea kufundisha somo hili.
But today I would like you to stand up.
Lakini leo naomba usimame.
I would like you to stand up.
Ninapenda usimame pale ulipo.
And then we are going to pray.
Na kisha tunakwenda kuomba.
I want you to meditate
Ninataka utafakari.
that is it really that the Holy Spirit is leading you?
Je, ni halisi kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza?
If that is the case, why do you have a lot of mistakes?
Kama ndiyo hivyo, kwa nini una makosa mengi?
Why do you have a lot of mistakes?
Kwa nini una makosa mengi?
Because if we have said that the Holy Spirit has a lot of experience,
Na kama tunasema Roho Mtakatifu ana uzoefu mwingi,
He knows all things pertaining to spiritual arena.
anajua mambo yote kuhusiana na mambo ya kiroho.
He knows even the mysteries of God, the hidden mystery of God.
Anajua siri nyingi za Mungu. Anajua siri zilizojificha.
He knows when we allow Him to lead us, always He will not keep quiet.
Anajua tunapomruhusu kutuongoza, mara zote hatonyamaza.
He will be informing us hour after hour,
Atatujulisha kila muda, hatua kwa hatua.
step by step. If there's a danger ahead of us, He will tell us.
Kama kuna hatari mbele yetu, atatuambia.
If there's nothing wrong in our lives, He will tell us.
Kama hakuna tatizo kwenye maisha yetu, atatuambia.
That is His job.
Hiyo ni kazi yake.
But when you see that you don't see any directives from Him, it means that He's far away from you.
Kama unaona tu haupati maelekezo yoyote kutoka kwake, hiyo inamaanisha yuko mbali na wewe.
Close your eye.
Fumba macho yako.
We want to invite the presence of the Holy Spirit today in our midst.
Tunataka tualike uwepo wa Mungu kwenye katikati yetu.
We will pray each other.
Tutaomba na tutajiombea sisi wenyewe.
And because we have a lot of pastors here, they will pray for us.
Na kwa sababu tunao wachungaji wengi hapa, wataomba pia kwa ajili yetu.
We want this week the Holy Spirit to rule over every lives of every believers in our church.
Tunataka wiki hii nzima Roho Mtakatifu atawale kwenye maisha ya waamini wote.
It doesn't matter you are dry, but the Holy Spirit wants to intervene in that situation.
Haitajalisha wewe uko mkavu, lakini Roho Mtakatifu anataka kuingilia hali hiyo.
We will call upon Him and He will come, and we will start to pray and speak in tongues, and we will ask Him to start leading us in our lives, in our lives.
Tutamuita na atakuja, na tutaanza kuomba na kunena kwa lugha, na tutamuomba na aanze kutuongoza kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu.
Okay. Now, all pastors here, please, can you come forward here?
Naomba wachungaji wote tuje hapa mbele,
And then I will call all congregants to come. Then we will pray for them.
na washirika wote watakuja mbele, tutaomba.
All pastors, please, let us line up here ahead.
Wachungaji wote tuweke mstari,
And then all church members come in front.
na waumini wote tusogee mbele.
All of you, you just come here.
Sisi wote, wewe njoo tu mbele.
We need the Holy Spirit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
You just come.
Wewe njoo tu.
You just come.
Njoo tu.
We line up here. We will pray to each other today.
Weka mstari hapo.
We pray to each other today.
Tutaombeana wenyewe kwa wenyewe. Tutaombeana kwa wenyewe kwa wenyewe.
And we trust God that He's going to fill us.
Na tunamwamini Mungu anakwenda kutujaza.
He's going to fill us.
Anakwenda kutujaza.
He's going to fill us.
Anakwenda kutujaza.
Line up, line up, please.
Weka mstari, weka mstari tafadhali.
Panga mistari iliyonyooka vizuri.
Line up the good line.
Natamani leo wote Bwana atukumbuke tena.
It's my desire that everyone the Lord will remember.
Nyosha tu mistari.
Just line up the good line.
Kabla wachungaji wetu hawajatuombea,
Before the pastor prays.